Ni kwamba wafanyabiashara katika barabara ya Beach Road wanahofia kufurushwa kutoka biashara zao na bwenyenye mmoja anayewataka kuondoka katika sehemu hiyo ambao wamekuwa wakiendeleza biashara zao kwa muda mrefu. Wafanyabiashara hao ambao wanajihusisha na uuzaji vinyago, kanga na hata sanamu kwa watalii huko Diani wanataka kutafutiwa mahali mbadala kabla ya kuhamishwa. Nicky Gitonga sasa anaarifu.
Wafanyi biashara wanaoendeleza uuzaji wa kanga, vinyago na bidhaa mbalimbali kwa watalii katika barabara ya Beach Road hapa Diani, kaunti ya Kwale, walalamikia kuhangaishwa na bwenyenye mmoja anawataka kugura mahala hapa.
Sisi tumefanya biashara hapa muda mrefu sana, takriban kama miaka 20. Lakini sasa la ajabu ni kwamba kuna mabwenyenye ambao wanatuhangaisha vibaya sana, wanatupeleka mbio sana. Hawataki sisi tufanye biashara hapa, wanataka kufanya biashara wao peke yao.
Na kusema kweli kulikuwa na corona 2019 na tukasumbuka sana na tukateseka sana, na wakati huu na masaa haya tunaambiwa tuondolewe mahali hapa, na sisi hatuonyeshi pahali pote tunatoka.
There's no any construction being done at that place. Kwa hivyo inaonesha wao hatutaki si barabarani tukifanya biashara, kwa maana wanatufukuza, na ile mahali ambayo wametufukuzia ile plot inabaki bado haifanyiwi kazi hata na mtu yote.
Wafanyabiashara wasiopungua 300 wametaja kupanda kwa gharama ya maisha na kuondolewa kwao katika mahala hapa kutawatatiza zaidi.
Serikali ya kaunti Kwale tunawaomba, tukitoka mahali hapa mtuonyeshe pale mtatupeleka, kwa sababu tuko na shida, tuko na ulezi, tuko na kilio, tuko na school fees, tuko na mambo mengi yanatusumbua. Na wakati una masaa high season ndio ilikuwa inakuja kuanza, na tunaona shida imetuanza.
Tuna shida, watu unga imeenda juu, watoto mashule school fees ni shida. Sasa mkifukuza hawa watu hapa wataenda wapi?
Okay, wao wanadharau, wanasema ni vibanda, lakini kwetu si vibanda, kwetu ni maduka. Sisi tunafanya biashara, isitoshe pia tunavutia wageni.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikiongozwa na Gavana Salim Mvurya na naibu wake Fatuma Achani ikitakiwa kuingilia kati ili kutanzua mzozo uliopo.
Watupatie, yani watusaidie sisi tuendelee kufanya biashara zetu hapa, na wadili na wale mabwenyenye ili waache kutuhangaisha.
Tuteteni, tuteteni, tunawalilia serikali ya kaunti Kwale, tunalia asubuhi ya leo tukiomba msaada kutoka kwenu na tukiomba mkatusaidie. Wakati una masaa hata unga imekuwa ni 200 na tutafanya nini jameni?
Kwanza mtu yoyote anawagusa wakati huu, huyo ni mtu apendi amani. Sasa ni wakati wa kura. Wakati huu wa kura, mtu yoyote ataikani kutolewa mahali popote.
Nicky Gitonga, Runinga Citizen, Diani, kaunti ya Kwale.